Karibu sana kwenye mafunzo yetu ya online kuhusu jinsi ya kutengeneza strategic plan za taasisi za umma, na mafunzo haya tumeandaa mahususi kabisa kwa ajili ya wakala na mamlaka zinazojitegemea, ambapo katika mafunzo haya tutaonyesha hatua za muhimu za kufuata katika kuandaa strategic plan. Natambua kwamba tunakaribia katika mwaka wa 2025 26 ambako mamlaka, taasisi nyingi za serikali zitakuwa zikiandaa strategic plan. Kwa hiyo ni vizuri sasa wakati unaenda kuandaa strategic plan uwe unajua utaratibu mzuri wa kufuata kwa kufuata miongozo ya serikali. Mafunzo haya tumeya design kwenye utaratibu ambao ni wa online, ambapo utatoa overview angalau wale wanaohusika katika michakato ya kuandaa strategic plan basi wajue utaratibu wa kufuata, na tutatumia utaratibu wa phasing ambapo tunataka unapoandaa strategic plan utreat kama project na uweke phasing, ambapo kila phase moja inaitegemea phase nyingine. Kwa hiyo tutakuwa kuna phase, tutaonyesha phase ya kwanza ambayo itakuwa ni kufanya maandalizi, phase ya pili itakuwa ni kufanya situation analysis, phase ya tatu itakuwa ni kuandaa mission, vision na strategic objectives, na phase ya nne itakuwa kuandaa strategies pamoja na targets. Baada ya hapo itapata phase ya tano ambayo itazungumzia jinsi ambavyo inakwenda kutengeneza result framework, afu itafuata phase ya sita sasa ya kutengeneza monitoring and evaluation framework. So hapo baadaye utakuja kufanya documentation, utakuja kutoa mwongozo wa jinsi ya kudocument hayo mambo yote ili upate strategic plan. Kwa ni training ambayo usipange kukosa kama unahusika kwa namna moja au nyingine kwenye taasisi kuandaa strategic plan. Na hii training inawafaa watu wa management, inawafaa watu walioko kwenye senior management, kwenye top management level, kwenye senior managerial levels, kwa mfano level ya mkuu wa idara, mkuu wa sehemu, lakini pia inawahusu wadau wanaohusika katika masuala ya strategic planning. Kwa kama watu wanaofanya kwenye idara za mipango, tathmini na ufuatiliaji, itawasaidia sana. So karibu sana ujoin kwenye program yetu ambayo tutaipitisha hatua kwa hatua.